Kweli kweli kina Dani Mafi.
Huna hela. Kwa saa hamna ngoza kitu. Fanya kama umetafuta t-shirt tu hapo ulipata.
Hapo gusa lipia picha na Mzize.
Gusa lipia picha na Mzize.
Gusa hujalipa hapo utoke.
Eh bwana, dakika zimebakia 4 jamani.
Clement yupo hapa anawahudumia wateja wake.
Mzize anataka kuondoka.
Anawahudumia wateja wake dukani, ikiwa tayari nje pia ni halaiki ya wananchi.
Mzize anauza hadi uso wa Yanga. Mzize ana baa, jezi zipo.
Jezi za Yanga zipo hapa kwa Mzize na vitu kadha wa kadha.
Ile
Chomoka kwa chomoka shati.
Bana, viongozi wa Young Africans wamekuja kumsapoti pia Clement Mzize. Rais wa Young Africans Engineer Hersi 1,500,000, makamu wa rais 1,000,000, mjumbe wa kamati ya utendaji Muniri.
Mwingine nani ananunua jamani? Anayenunua.
Lakini Muniri mpaka sasa hivi nasoma 600,000.
Anayenunua.
Bado
Unanunua.
bado.
watu wanaendelea
T-shirt huko kwa mfuko haraka, piga picha na Mzize.
lakini
Wacha naangalia wananchi.
Nunua t-shirt hapo haraka sana.
Maliza partition ya kwanza.
Oya, uzia t-shirt.
partition ya juu imeisha.
Huyo mwambie uzie t-shirt.
Jinsi pale kwa zimejaa zimeisha.
Viatu kule wamemaliza, wamekata hapa juu.
Partition ya juu hapa imeisha.
Wananchi hawana baya.
Wananchi hawana raha.
Popote mlipo wananchi mnaitwa.
Fanya hivi hivi tu ilikuwa duka limeisha.
Duka limekata.
Yaani Mzize afunge tu afika. Kifunga sisi tunakuja.
Tunakuja. Kwa hiyo ni wito kwa wananchi popote pale mlipo.
Hawezi
Partition ya kwanza wananchi wameimaliza.
Mchezaji kijana
Wewe kijana una umalaya.
hapa ni gusa lipia piga picha na
Wewe
Piga picha na Mzize.
Mzize. Gusa
Lipia, piga picha na Mzize.
Instagram uko kiingia unaangalia unaona.
Clement.
ibana watu mkoani,
Bwana, hii kodi kali mnanishauri vipi Alwatani?
kuna namba
Hii ya
Bwana
yake ya simu hapo,
kwangu hii. Bana nitungulie hii, nichukulie hii, nimeipenda hii.
wakununua anapiga picha na Mzize.
Mzize.
Mara Mzize malizana na hawa ndani hapo, piga nao picha wapumzike sasa.
Apumzike babu, tunakuhitaji tena Mauritania huko.
Yuko wapi?
Huko ndo tunakupokea airport sasa, na duka lako tunalimaliza kabisa.
Sasa ukifunga kule, yaani wewe funga afu fungua duka.
Mauritania huko. Yaani wewe ukiona Mauritania umefunga,
Unajua funga fungua, funga fungua.
mwambie jamaa yako kabisa, fungua duka lingine eneo lingine, twende kule kule.
Zamani kweli. Kumbusha kina Patrick Bega enzi hizo.
Ushapata hiyo?
Lakini mwenyekiti umewaka ujue.
Hatari sana.
Picha na Mzize.
Kodi hizo za kimzize hizo.
Tena Aitoi, weka kamera hapo tumpige. Wewe sasa anapiga Rwata leo.
Latest
Vaa kabisa mwanangu. Mwanangu kavua anavaa hapa hapa.
anavaa kabisa hapa hapa.
Oya kidali.
Haya.
Vua vaa.
Hiyo ndio umenunua hiyo.
Hiyo ndo alonunua ndo anavaa sasa.
Basi limeisha hilo.
Na usitoe lebo kama Kongo.
Limeisha hilo.
Usitoe lebo kama Kongo. Simu hizi hapa za kina Lwata na nakupiga.
Nitakutumia usijali.
Chapu haraka hapo. Picha
Watu wanapiga
Hadi
anapiga ndugu yangu.
picha.
sasa nitumia.
Hebu nikupige ndugu yangu. Hivi. Chapu haraka hapo. Hapa utaratibu ndio ule ule. Gusa, lipia, piga picha.
Piga picha na Mzize. Na hapa mwananchi unajua umewaka.
Ununua vitu viwili.
Hebu tukuone kwanza huku.
Sasa lazima nipige picha mwananchi.
Alafu niambie kwanza quality ya hizi nguo ambazo anaziuza Mzize.
Quality ni kali sana. So unaona mnyama nimependeza.
Mnyama umewaka kabisa. Ukali hapo.
Vizuri mwananchi.
Ukali hapo. Sasa siku nyingine ukija unachukua na ya chini kidogo unawaka. Na Mzize ana viatu mpaka viatu.
Mimi nimekuja bila nguo. Nguo nimepata.
Basi twende baba.
Mzize mwamba kanunua akachange hapa hapa.
Haya, fanya malipo pale. Bwana, chachukua malipo yako hapo. Anatoka huyo.
Tayari nimepiga kama tatu.
Bwana Mzize nafikiri ushamaliza eh?
Ah, t-shirt yangu mzee, shati yangu ile.
Ushamaliza bana.
Asenga.
Kwa mtu wa mwisho wa kupiga picha.
Lipo baba.
Hao wawili hapa, malizeni nyinyi wawili hapo.
Picha ndo kila kitu.
Akapumzike. Lipia lipia mwamba lipia. Basi sio kwamba watu wanachukua bure mzigo huu. Mwamba anahesabu analipa. Duka lipo Sinza makaburini hapo.
Nipe 5,000. Haya, aliyepiga picha amemaliza na malipo toka.
Sinza makaburini ukija leo utaona watu kibao wamejaa hapo.
Haya, njoo. Anapiga huyo.
Lete simu yako mwana.
Kapewa na change. Huku uko live.
Alwatan, njoo upige picha mwamba.
Asenga.
Zinatoa zote.
Tayari.
Gusa lipia.
Haya, njoo nje.
Piga picha na Mzize by Clement.
Njoo nje mwanangu. Njoo batani.
Safi kabisa mwamba.
Nataka nichukue picha hapa, nimwachie namba.
Namba. Namba. Sawa, huyo haya,
Andika, chukua kwanza.
Mjomba.
leta kwako.
Mjomba ushakilia pale?
Baba nipe change hiyo.
Godi sijamaliza.
Haya, wewe endelea kuchambua.
Bado watu wananunua, bado watu wananunua. Nataka nione picha za hela, watu wakiwa wanachomoa hela mfukoni.
Wote anishtua bwana changu. Namba hiyo hapo.
Clement, wateja wamekuja bwana. Na kitu kizuri wanachokisifia ni quality ya nguo zako.
Umeona?
Hizi nguo zina quality, vitambaa vizito, vitambaa havichuji.
Kabisa.
Kuna mwingine anaingia jamani, Mzize aondoke.
Vitu safi kabisa.
Vitu safi.
Umeona mwenyewe mzigo?
Nimeona baba.
Kuna mwingine anaingia, Mzize
Mimi
Yaani sio
anaondoka.
nimechukua kago. Umeona hii kago isuali.
uhakika.
Uhakika nimewaka baba.
Partition zimeisha.
Kwa hiyo Mzize mimi unioni nilivyotoka. Umeona kikoti hichi baba? Kikoti na inaitwa leather hii.
Kikoti hiyo inaitwa leather. Leather eh.
Ya kofia fulani nimerudi ujanani.
Eh. Amerudi kwenye umerudi kwenye ujana wako.
Nimerudi hadi wa kipindi kile.
Ali wa kipindi kile.
Hapo sijapata hela hapo.
Hapo jamaa.
Msingi sura hapo.
Ali wa yule.
Clementino.
Msingi sura.
Msingi sura.
Mkali wao wa mabao.
Kipindi kile
Eh.
Goal machine.
sina hela.
Eh.
Natambia sura tu, sura ya mama.
Sura ya mama.
Sasa unapokuwa unazeeka hela ije sasa.
Eh.
Kwa hiyo poteza mama anaingia.
Hii rocket ni hatari. Bwana angekuwepo mwalimu Kashata.
Ah, hapa nguo kwanza.
Nunua ndio unapiga picha.
Unapiga picha.
Mwanetu hakuna hii biashara. Unaingia unalipa, unalipa biashara njoo. Mama atakulipia wewe.
Eh.
Jana ndo maneno.
Analipia huyo. Ah, mama mlezi.
Umleti tutamsupport sio mama.
Ah, mama huyo. Ah, mama kaja kupiga picha. Haya, apigwe picha. Watu wanalipa baba.
Leo yuko wapi kijana?
Shingapi? Hii jeans kachukua huyu.
Watu wanaendelea kuchukua vitu jamani hapa kwa CLEMENT MZIZE.
Jeans moja. Haya.
Umechukua nini na nini kamanda?
Kachukua jeans tu.
Ah, mimi sasa nimechukua jeans mkato huu hapa.
Okay.
Sawa.
Hii baba unaitupia na t-shirt, unaitupia na shati, unaitupia na kila kitu.
Umechukua jinsi mkato huu hapo. Unatupia na kila kitu.
Yeah.
Wananchi wamemaliza partition ya juu pale. Wamemaliza na hapa chini na bado mambo yanaendelea. Unawaambia nini wananchi?
Bwana, kitu cha kwanza nachoambia mimi kwa sisi ambao tunapenda nguo za casual, nguo brandi, kitu ni brandi, kitu original. Unapata jeans kwa 35,000, jeans OG, na wanakupa assurance kwamba jeans OG, t-shirt OG, sandals OG, unapata hapa.
Jinsi OG.
Sasa hivi utakuwa unapatikana jezi za aina zote.
Jezi za aina zote.
Kwa hiyo tunawakaribisha sasa wanachama, mashabiki wa Yanga. Kijana wetu anatupa support kwenye timu yetu, kama jana anatupa raha.
Anatupa raha.
Kama jana mmeona ukipita kwenye peji ya CAF unasikia goli imetangazwa Kiarabu, wanaita rocket,
Mara Kiarabu, mara Kizungu.
mara Kizungu. Oh, watu wote waje, yani watu wote waje watoe support.
Watu wote.
Najua uwanjani watu wanatoa support, lakini ukija kutoa support hapa una support maisha yake, awe na utimamu wa kuweza kucheza na kuisupport timu.
Hiyo ni shopping kubwa.
Okay, hapo umewaambia wananchi wenzako kuhusu kuja. Unamwambia nini Mzize mwenyewe huyu hapa?
Yaani mimi leo nimeamka asubuhi, bwana Godi Yanga kaniambia tuenzetu dukani kwa Mzize, nikaacha. Nilipita hapa juzi, kijana mwenzio wa Kitanzania anapofanya kitu kizuri kwenye maisha. Hapa angekuwa anafanya kitu kingine tungeanza kulaumiana au kumsema. Kesho kesho kutwa amemaliza mpira wake, yeye anafanya starehe, anapiga mizinga, oh, si mtaala unga unga.
Oh, anafanya starehe.
Kesho akiacha mpira ana vitega uchumi vyake. Huu ni mwanzo, nadhani huko mbele atafanya vitu vingi zaidi.
Huu ni mwanzo. Inshallah.
Akitoka hapa atafanya vitu vingi. Kaacha mpira anakuwa na vitega uchumi vyake, anasimamia maisha yanaenda. Na pia brand ya Yanga inaonyesha kwamba inawapa maendeleo vijana kutoka stage moja kwenda stage nyingine.
Inawasupport wachezaji wao. Ndio.
Kama hivyo afisa habari, viongozi wamekuja, mjumbe wanakuja kumpa support wachezaji wenzie.
Wachezaji wenzie.
Hiki ndio kitu tunachokitaka.
Okay.
Vijana watafakari, wafanye mambo ya msingi, kupata pesa halali kwa maisha yao na maendeleo yao na kutunza vipaji vyao na kazi zao.
Mimi nikutakie kila la kheri.
Asante sana.
Hapo.
Only on Yanga TV.